Ni ndugu yako. Unavonikana sijakuelewa mama, kwa sababu mimi napambania, najua sasa hivi niko na mwenzangu kitu.
Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu? Kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. E bana, hapa tupo na Ratifa na Mama Hasani, mtu na mama mkwe wake. Hawa walikuwa ni mahasimu, lakini leo wamepatana. Tupo nao hapa, tunaenda kuongea mawili matatu baada ya tukio kubwa walilofanya. Yaani Mama Hasani na Ratifa wameamua kwenda kufanya fujo kwa mama wa Salama akiwa na mwanaye Husna. Mambo anyway, tutaongea nao tujue nini kinachoendelea na kwa nini walifanya vile. Dada Latifa, habari ya saizi?
Salama, sijui wewe.
Freshi, kwema?
Kwema.
Uko poa?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Upo na mama mkwe wako bana. Mama Hasani, mambo vipi?
Safi.
Heshima yako.
Marahaba.
Uko poa?
Niko salama kama kawaida.
Maisha yanaenda. Habari ya siku nyingi mama.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo naendelea kupumua.
Umeibuka na tukio. Watu wanasema Mama Hasani alikuwa ameenda wapi, mbona amepotea sana? Lakini leo unaibuka na tukio.
Mimi si mzee wa matukio.
Okay. Latifa, tumeona unamfuata Mama Hasani. Umeenda na ukiwa una jazba ya juu zaidi, ukiwa una hasira, ukiwa hutaki kuelewa alichokisema Mama Hasani. Inaonekana ulikuwa na habari za hakika kwamba Mama Hasani ndiye mfanya mipango yote ya Hasani kumwoa Husna.
Yaani kusema ukweli, mimi huyu mama so nimemfuata labda eti kwa sababu labda nini. Huyu mama mimi nimemfuata kwa sababu yeye ndo mzazi. Kwanza picha linaanza, yeye ndo mzazi wa mume wangu. Sijakurupuka tu labda mimi nikaonekana mjinga, nimemfuata mama mkwe, nimemkosea adabu, nimemkosea heshima. Hapana. Nimeenda kwa sababu yeye ndo mzazi wake na Hasani. Ina maana ili tukio moja kwa moja mimi nilikuwa najua kabisa huyu mama analifahamu ili tukio, ila anajaribu tu kunificha. Kwa hiyo baada ya hapo sisi ndio tumechunguza huku na kule, tumeupata ukweli. Ndio hivyo tumeamua kuwa kitu kimoja.
Nimeona umekubaliana naye baadaye. Alipokana amekataa kabisa, akasema mimi sihusiki, anayehusika ni Mama Salama. Nimeona baadaye ukakubali na ukawa mpole na ukakubali kuongozana naye mpaka kwa Mama Salama.
Ndio.
Kwa nini uliamua kukubali kuongozana na mama mkwe wako? Kwa sababu nafahamu nyuma ya pazia kuna mengi yaliendelea kati yako wewe na huyu mama.
Hayo mengi unataka kuyakurupusha mambo yalikopo yamefifia. Hayo mengi ya zamani ya nyuma yaache kama yalivyo. Sasa hivi tuko mbele na tunaendelea mbele. Mimi kilichonifanya huyu mama mpaka nikanywea labda na kumsikiliza kutokana na maelezo yake. Yaani maelezo yake angekuwa hajajitosheleza kwa kweli nisingemuelewa. Lakini yamejitosheleza na ndio maana nimenywea, nimekaa chini nimemsikiliza. Na nimekuja kugundua kweli afahamu. Nilikuwa namsingizia tu kitu ambacho yeye mwenyewe hakijui. Kwa hiyo kama nimejiridhisha hivyo basi haina jinsi. Mimi na yeye inabidi tuwe kitu kimoja kwa sababu yeye anajua kabisa mimi na Hasani tulikotoka ni wapi. Yeye ndo anipambanie penzi langu. Kwa sasa hivi mimi namwachia yeye, wala sihangaiki na mambo mengine kwa sababu yeye ndo mwanae yule pale, atajua mimi ananisaidiaje.
Kwa hiyo saizi mzigo umemwachia Mama Hasani.
Yeye ndo mama yetu, yeye ndo msuluhishaji wa mambo yote kwa sababu anajua kabisa mwanae mimi talaka hajanipa, na siku za mwishoni tulikuwa tunawasiliana mimi na mwanae, na hadi yeye mwenyewe matumizi nilikuwa nawatumia kuhusu mtoto kwa sababu mimi mwanangu nilimwacha kwake.
Una hakika Mama Hasani ana uwezo wa kukusaidia kwa 100%?
Yaani nina uhakika huo kwa sababu yeye ni mzazi. Si huyo hapa aseme kama hana uwezo basi aniambie nipambane mwenyewe.
Hapa hapa na ndio maana tunawauliza hapa hapa. Mama Hasani,
Yaani yeye kama hana uwezo wa kunisaidia aseme tu.
Be.
kwema?
Kwema.
Hongera bana.
Niongere na nini?
Hongera bana, leo umekutana na ndugu yako bana. Mke wa mwanao.
Sio ndugu yangu. Ni na sio mke wa mwanangu, mzazi wa mwanangu. Kanusha hapo.
Ila si ni ndugu lakini.
Ndugu gani? Wa ndugu yake?
Kwa hiyo ina maana unanikana.
Sikukani, nisikilize, sio ndugu, ni mzazi aliyezaa na mwanangu.
Tiani.
Ila ni nani?
Atuseme ni mkwe basi ili urizike. Maki hapo unatafuta chokochoko.
Mkwe sio ndugu.
Sawa basi, sawa, tuendelee.
Latifa.
Mkwe ni zaidi ya ndugu, labda anikane tu.
Latifa, Latifa.
Yaani mkwe ni mkwe wako ni ndugu yako kwa sababu wewe ina maana mimi hapa unanifahamu kuliko mtu mwingine anavyonifahamu. Ina maana tayari mimi ni ndugu yako. Unavonikana sijakuelewa mama, kwa sababu mimi napambania, najua sasa hivi niko na mwenzangu kitu kimoja, na ndio maana tumekaa chini tumeyajadili kwamba sisi tuamue tuwe kitu kimoja ili tumtoe huyu mwanamke aloingia hivyo.
Wewe ulivyokuja na gazba na jazba Kusema kwamba mimi ninajua hilo swala, hilo jambo pia limeniuma. Mimi hili swala la Husna na Hasani kuoana mimi sina habari.
Sasa kama wewe limekuuma.
Sasa hivi Husna ni Hasani yuko Bennett na Mama Salama. Si umenielewa? Kwa hiyo mimi hili swala siwezi kulikubali. Kwa hiyo huyu akae tu na amani. Mimi siwezi kulikubali Husna Hasani amoya Husna hata siku moja. Na huyu Hasani huko anapoelekea anataka radhi yangu.
Sawa sawa.
Lakini kabla tujafika mbali, Mama
Nitamvulia nguo kwa sababu nimechoka
Sawa sawa mama, sawa sawa.
Hasani, kabla tujafika mbali, tuanze kwanza na Latifa. Inaonekana unamkataa Latifa. Mkubali kwanza Latifa kabla tujafika kwa Hasani.
Maana nawe unaingia na kutoka mama.
Ya, ingia toka nyingi sana Mama Hasani.
Kama unakubali kubali, ili mradi tuwe kitu
kwamba
Unamkubali Latifa
kimoja hivyo.
nimkubali Latifa aolewe na Hasani.
kama ndugu yako? Ah, kwanza unamkubali Latifa kama ndugu yako?
Hata wewe pia ni ndugu yangu, wote ni ndugu.
Ah, Latifa. Latifa ni ndugu yako.
Latifa pia haya sawa ni ndugu yangu.
Ila ulikuwa unamkana bana mbele ya kamera hapa.
Sijamkana. Sema wewe Kiswahili tu kimegonga mgongano.
Sasa kwa jinsi
Kiswahili maana wanao wachonganishi.
Wachonganishwa tena wanataka kufufua makaburi.
Tena wayaache kama yalivyo, maana ya nyuma ya nyuma ya mbele ya mbele sasa hivi.
kwamba mnataka kutuambia saa hizi mko kitu kimoja kabisa?
Ndo kama unavyotuona, mbona tumesimama pamoja hamna alomkunja mwenzie.
Shida ni Hasani.
Habari ndio hiyo.
Anatetea penzi lake.
Okay, Mama Hasani, kwa jinsi Latifa alivyokuja nyumbani na kwa jinsi ulivyompokea, tumeona kuna muda umefikia hatua kwa mpole ukamwambia kaa kimya nikuelekeze. Latifa naye akakubali ukamwelekeza. Kwa jinsi ninavyokufahamu, sikutarajia kama una uwezo wa kumwelekeza Latifa. Huwa ni mtu wa kumwambia sasa fanya unachofanya, mimi sijui kinachoendelea. Lakini leo umemwelekeza na mkakubaliana wote wawili, mkaenda mpaka kwa Mama Salama.
Alinimisi mkwe wake.
Alikwambia alikuwa amekumisi.
Alikuwa kanimisi ndio maana haraka haraka kanionyeshea.
Mama Hasani, leo muonesha upole kwa Latifa bana.
Una na mdomo sana.
Ah, jamani.
Nilikumisi.
Kwani uongo?
Ni kweli Mama Hasani, unaona mpaka Mama Hasani leo amecheka bana leo.
Anafurahi, alinimisi mwanae.
Mama Hasani, bana.
Wewe tena. Haya bwana.
Kumbe huwa mnamisiana bana.
Miguvu ukweni, miguvu ukweni babwe.
Hata hivyo siku nyingi.
Awe miguvu ukweni.
Mama Hasani, siku nyingi bana hujamwona ndugu yako leo.
Na nguvu zangu na mimi.
Sasa kumbe ulikuwa umemisi, kwa hiyo ukashangaa anakuja mbona na jaziba nyumbani. Lakini
Sambovu hii dakika mbili mbele.
ulivyompokea na jinsi alivyokuwa sikutarajia. Labda tueleze, kuna mshtuko wote ambao Latifa alikupatia, kwa sababu mwenyewe unasema habari za Hasani kuwa ulikuwa huzijui kabisa.
Ami habari za Hasani kiukweli nilikuwa sizijui. Mungu ananisikia. Kuna vitu ambavyo kwanza mimi ni mkweli, huwa napenda kuongea ukweli. Nilikuwa sizijui kabisa. Latifa ndo kaja kaniambia. Lakini pamoja na hivyo sikutaka haki ya mtu iende tofauti.
Haki ya Latifa.
Kwa sababu huyu
Leo ndo unamtafutia haki yake leo.
amezaa naye. Sijui umenielewa. Alafu sitaki uchonganishi baina, yani kuna uchonganishi baina yangu mimi na huyu.
Basi sawa.
Kwa hiyo nikamwambia mwenzangu, mguu wangu mguu mosi, twende.